Mwenyewe. Katika Yakobo anasema mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe huku akivutwa. Ni dhahiri kabisa ya kwamba tunashughulika na kutenga waliopata mimba. Ni dhahiri kabisa hata sisi wenyewe tunalalaga usingizi wa kiroho. Kama tungekuwa tunalala usingizi, kama tungekuwa hatujalala usingizi wa kiroho, tungemuona siku ile anaenda kesi, tungempigia simu kwamba mwanangu usiende kuzini. Mimi nina shuhuda ya mabinti wawili waliopata mimba, waliwahi kuniambia, Pastor Benja, saluti kwako, tunakuheshimu kwa sababu siku moja binti mmoja amejiandaa, wamekubaliana na kijana, nikampigia simu nikamwambia niko mjini, lakini nashangaa utanisamehe, uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamuuliza uko wapi? Akasema niko nyumbani. Nikamuuliza, nakuuliza tena mara tatu, uko wapi? Akakata simu, nikamtumia message. Nikasema unaogopa? Mimi sipo hapo ulipo kimwili, ila kiroho niko na wewe, usiende kuzini. Kwa sababu alikata simu na akazima simu. Anasema alipotoka kuzini akasikia sauti, umepata mimba. Akafikiri utani. Anasema ungesikia muda ule ule ungeweza kupona, umepata mimba. Nikamwambia, ananiambia baada ya wiki 4, ananiambia pastor, iko 1 2 3. Nikamwambia usitoe mimba, usitoe mimba, usitoe mimba. Nikamwambia nitakuwa naendelea kupigia simu, nitakusaidia, maana umeshatenda dhambi. Siku ile nilipokuwa nakwambia nilikuwa nakunasua, ila tu haukujua. Macho yangu yalikuwa pamoja na wewe, na sio kwamba nilikuwa namuombea. Tulikuwa muda mrefu hatujawasiliana naye. Yeye anasali kanisa lingine na mimi niko kanisa lingine, ila macho yangu yalimuona kwa sababu tulikuwa katika mahusiano. Nikamwambia ya kwamba Bwana atakusaidia. Akaniambia sasa itakuwaje? Nikamwambia tayari imeshakuwa. Mpaka anakuja kuzaa mtoto kanisani kwake ndio wanamtenga. Wamemtenga mtu aliyetenda dhambi au wanatenga matokeo ya dhambi? Kwa mujibu wa hili fundisho, wanatenga mtu aliyetenda dhambi au matokeo ya dhambi. Tena wanamuingiza kumharibu. Tena wengine wanasema tunamlani mpaka mtoto. Mtoto ana shida gani? Kama Mungu angelani mpaka mtoto, tusingempata Daudi mfalme, maana alizaliwa nje ya ndoa. Lakini Mungu alikuwa na kusudi. Na ndio maana mtoto akipata mimba, usimkemee vibaya, ataitoa mimba. Unapotaka umtoe mtu kwenye dhambi, mvute kwanza kwa upendo. Maana wakati ule shetani anazungumza naye sana, anamwambia angalia, watu wote wamekataa. Kafuatilia sana wale wanaotengwa makanisani, wakishatoka hapo kilio chao kinakufa. Kwa sababu gani? Wameshaambiwa makanisa. Na mwingine anasema hata kumwambia Bwana Yesu asifiwe usimsalimie. Wanamtenga, anakosa upendo. Na wachungaji muda huo hawana muda wa kufundisha tena, wanamwacha. Akija hata akimsalimia mchungaji, mchungaji anasema baba wewe. Mchungaji Yesu alitazama dhambi ndani ya mwanamke mmoja aliyekuwa ni kahaba kwenye kisima cha Yakobo, akamsogelea mwanaume Yesu akamwambia naomba maji. Yesu alikuwa hana haja na maji, alikuwa na haja ya yule mwanamke ampate ili aweze kumhubiria Injili, ili kiu ya dhambi ikate kwake. Akamsogelea kwa upendo, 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 akamsogelea kwa upendo.
Amen.
Wewe njoo, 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 njoo. Huyu wakati yupo anafanya vituko, akifika mwanamke akimuuliza, akimwambia 1 2 3, anamtukana, anampiga, Nikamwambia mwanamke, nikamwambia mke wake, nikamwambia usigombane na mume wako, sio yeye, kuna roho inaishi ndani na yale anayofanya sio yeye. Ukimuona amekuja, hata kama amechoka, hata kama anatukana matusi, hata kama ana hasira, piga magoti, mwambie Bwana, ninaomba umsaidie, jishushe kwake, hata kama kutukana matusi, lakini nitakuwa kila siku utakapokuwa nakuja kanisani, nitakuwa ninamuita mume wako. Nikasema jina lake anaitwa nani? Akaniambia anaitwa fulani. Nikaanza kila siku akija baadaye, namkamata mke wake, namkamata mkono, namwambia Bwana, namuita mume wake huyu, namuita mume wake huyu, namuita mume wake huyu, namuita mume wake huyu, namuita mume wake huyu. Siku moja akaja kanisani, anakuja kanisani, anafikiria amekuja mwenyewe kuokoka, kumbe mimi nilikuwa namuita katika ulimwengu wa roho, nikijua kwamba nguvu ya Bwana itaenda kupenya. Naongea maneno ni uongo, ni kweli?
Ni ukweli baba, ni ukweli.
Ni ukweli. Nenda kaketi, kafuatilie, kafuatilie. Inaonyesha ni kiasi gani wachungaji taa zetu haziwaki. Maana kama zilikuwa zinawaka tungeanza kuwaonya, Mungu angetuonyesha kabla hawajapata mimba.
Amen.
Na ndio maana kanisani kwangu ni mashahidi. Kuna watu mnawaona wamekaa imara, macho yangu yaliwaona,
Amen.
nikawaambia acha, akaacha, amesimama imara.
Amen.
Nikamwambia acha, akaacha, amesimama imara. Ndio kazi yangu.
Amen.
Binti mwingine akaniambia, akasema hivi, uthamani wa wewe kukutambua kama baba hautaondolewa kwa maneno ya watu kukusema vibaya, kwa sababu ninakuheshimu. Maana nakumbuka uliwahi kuniambia zaidi ya mara nne ya kwamba nakuona mwanangu kwenye ulimwengu wa roho unavutwa, usipokuwa makini utapata ujauzito, halafu ukazalishwa kabla ya kuolewa. Alivyopata mimba akakumbuka, na alivyoniambia pata mimba, nikamwambia usikimbie. Unajua ninavyofundisha hivi, kuna mtu mwingine unaanza kusema ina maana unawafundisha watu wafanye dhambi. Nataka niseme hivi, siwafundishi watu wafanye dhambi, ila nipo kuhubiri injili ya kila siku ili watu wasitende dhambi, kwa sababu kinachofanya watu watende dhambi ni tamaa, na tamaa inatakiwa iuliwe, na kila kinachoua tamaa ni mtu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni mtu kuishi katika neno, ni mtu kudumu katika maombi.
Yes. Amina. Yes. Amen.
Tamaa haiwezi kuwaka, tamaa haiwezi kuwaka kama muda wote unamkeep busy katika neno la Mungu, katika maombi, tamaa haiwezi kuwaka. Kwanza, sina mabinti hapa ambao ni warembo. Kwa nini hawazini? Kwa sababu wanasikia neno la Bwana, kwa sababu wanaikipu busy katika maombi.
Amen. Amina.
Ndio maana tamaa haziwaki ndani yao.
Amen.
Hata wakiwakuta wengine wanaweza kuwawekea vishawishi, wanasema tunao. Kama kuna mtu atajikuta bado na tamaa, haujaokoka,
Yes.
na Yesu akirudi unajiandaa kwenda jehanamu,
Amina. Kweli baba. Amina.
na wewe sio wa kwetu au tufai, kwa sababu sisi adui wetu mkubwa ni dhambi.
Amina. Dhambi.
Wakati nafundisha vijana niliwaambia Jumatatu ya kwamba maadui, nikasema maadui ambao upambane nao ukiwa kijana, adui namba moja ni dhambi.
Dhambi.
Weka uadui na dhambi, weka uadui na dhambi. Nikawaambia kuna vijana wameharibiwa, wangekuwa watu wazuri, wamedanganywa na elfu 50, walikatishwa ndoto zao, wamekataa kumweka Yesu moyoni, wanawaka tamaa za mwili, wanajikuna viuno kama mtu anawatekenya, zinaa inawaka ndani yao. Na hicho ni kizazi ambacho kinakusudia kwenda motoni, ni kinakusudia kwenda motoni. Na unaweza ukawa unaimba kwaya ukaenda motoni.
Kabisa.
Shetani haogopi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimfuata hata Yesu akiwa amefunga siku 40.
Amen.
Shetani haogopi chao changu cha uchungaji. Shetani haogopi chao cha uzao wa kanisa. Shetani anamwogopa mtu ambaye amembeba Yesu.
Yes.
ambaye anapambana na dhambi, ambaye anatubu kila wakati, ambaye anafua mavazi yake. Huyo ndiye anayemwogopa, ambaye amebeba neno la Mungu, ambaye anaomba, ndiye anayemwogopa.
Amina.
Kwa hiyo nikawaambia vijana, adui namba moja ni dhambi,
Yes.
na maadui wengine niliwaambia, sitaki kusema. Kwa hiyo mlango wa pili nimesema unaona nini? Unaona nini? Daudi alipotoka vitani akawa ameketi sehemu ya juu, akamuona mwanamke akamtamani. Funga macho yako yasione vitu vibaya. Funga macho yako yasione vitu vibaya, maana tamaa inakuja kwa kuona. Tamaa inakuja kwa kuona. Tamaa inakuja kwa kuona. Akasema Yesu, akimtamani mwanamke amekwisha kuzini naye. Mlango wa tatu ambao adui anatumia kuleta uharibifu ni unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Wakina nani unaongea nao? Chati zako za message ni wakina nani? Message zako unaongea nini asubuhi mpaka jioni? Zaburi moja anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri